Okay. Wapi ndo kasema kwamba kukubali hiyo ni sauti yake, anakubali kwamba ni Mungu wake, ni Mungu.
Sababu sauti tumeandikiwa kuwa na hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Sisi tunajua kuwa neno ni Mungu. Mungu mwenyewe kakuja akathibitisha kuwa huyu ndiyo nani? Neno. Tunakataje kama ni Mungu?
Mungu kathibitisha kwamba huyu ndiye neno.
Huyu ni mwana wangu.
Sasa okay, kwa nini anaitwa mzaliwa wa kwanza? Mzawa wa kwanza
Wa wapi?
wa Mungu.
Sababu Yesu ni mzao wa kwanza tena kwa wafu, lakini kuna wafu ambao
Turudie tu hapa hapa tu kwanza. Kwa nini Mungu? Mimi nafikiri Mungu amuogopagi mtu.
yeah.
Mungu, huyo Mungu mwetuko tunamsema sema tu saa hii. Hamuogopagi hata mtu huyo mmoja. Sawa? Na wala hawezi kutaka kudanganya mwanadamu au kumpatia mafumbo. Samahani sijamaliza kusema. Kwa hiyo ingekuwa Yesu ni Mungu angetuambia.
Mungu asimpe mwanadamu mafumbo.
Atuchanganye basi ndio tuseme. Si fumbo ni kuchanganya na kumaanishia fumbo ni kuchanganya. Nielewe. Hapana kuwa na bana tu neno moya usharipuka, hapana.
No.
Mungu hawezi kuogopa kumwambia mwanadamu kwamba huyu hapa ni Mungu. Mungu hawezi kuogopa kusema kwamba mimi nakuja kuwafia nyinyi wanadamu. Na Mungu hawezi kuogopa kutuambia kwamba huyu hapa ni mwanangu mpendwa, kila mwamini yeye asipotee. Mpaka Mungu astiki au asimame pale kwenye sehemu ya kusema kwamba huyu hapa ni mwanangu. Maana yake nini? Amejua huyu hapa ni mwana tu. Sawa? Huyu Mungu anajua kwamba huyu hapa ni mwana. Na wale wazee wa kule juu wanajua kwamba huyu hapa ni mwana. Sasa wewe mwanadamu ndio unajua kwamba Yesu ni Mungu. Kwa sababu gani? Yesu ni mwana wa Mungu, hivyo basi na yeye ni Mungu. Mbona Yesu anatuambia kwamba napanda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu?
Mbona
Ninapanda kwa baba yangu na baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu.
Mungu wangu na Mungu wenu
Kwa hiyo kwa kuwa Yesu anasema baba yangu na baba yenu, na sisi wote tushakuwa wa Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa kwa kuwa yeye anasema kwamba ninapanda kwa baba yangu na baba yenu, basi kwa kuwa Mungu ni baba yetu na sisi ni wa Mungu, basi tushakuwa na cheo kama yeye. Na unasema kwamba Yesu samani, unasema kwamba Yesu hakuzaliwa mkutoka kwenye
ni sababu sio mada ya leo, ila
kiuno cha nani cha samani. Unasema kwamba Yesu hakutoka kwenye kiuno cha nani cha Daudi. Hakutoka kwenye kiuno cha Daudi.
Ya nenda usome maandiko.
Okay, hakutoka kwenye kiuno. Sasa sisi tulitoka kwenye kiuno cha Mungu. Tulitoka kwenye kiuno cha Mungu. Sisi tulitoka kwenye kiuno cha Mungu. Hatukutoka kwenye kiuno cha Mungu, lakini tunatoka kwenye kiuno cha baba zetu. Lakini hapa mbona Yesu anatuambia ninapanda kwa baba yangu na baba yenu? Kwa nini anakuwa tena baba yetu?
Sababu sio mada ya leo, eh? Ningekuonesha kuwa Yesu anaposema kuwa baba yetu, eh? Kama wewe haujui Mungu ni baba yako, eh? Ina maana hiyo kiwango hujafikia.
No, mimi najua kama ni baba yangu.
Mimi ambaye niko hapa, mimi
Lakini nakumaanisha kwamba Mungu kwa kuwa baba yangu haijamaanisha kwamba na mimi nakuwa Mungu. Sawa?
nitakuonesha.
Kwamba
Unajua nasema sio mada ya leo, lakini hata kwa watazamaji wachunge, watapata siku ambayo tutaonesha kuwa watu wanaweza wakazaliwa na Mungu, na unapozaliwa na Mungu unakuwa Mungu.
Okay, kama sasa
Na Mungu mwenyewe, Mungu si ni moja, na mkishakuwa wengi si mnakuwa manake nini?
ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu, yani miungu, sababu miungu ndo mingi, eh? Na nitakuonesha jinsi Mungu mwenyewe kuna nafasi ambayo alitukubali sisi hawa kuwa miungu.
Kuwa miungu. Maana na Yesu ni miungu basi.
No, unajua kitu ambacho huelewi.
Sisi ni wana kama Yesu. Ni wana, baba yangu na baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Maana ni Mungu ambaye yuko na Mungu wake. Wewe unataka kukataa nini? Mungu wangu, usikia, Mungu wa Yesu ana Mungu wake.
Si ndio?
Na kurudilia tena. Mungu wa Yesu ambao ni baba yake na Yesu hana Mungu wake.
Yaani kitu ambacho mimi nashangaa, wewe badala
Yeye mwenyewe ndo Mungu wake. Lakini Yesu ana baba yake ambaye ni Mungu wake, tena ndo Mungu wetu.
hii ni hatari kweli. Yaani kitu ambacho naona badala ya utumie reflection, ufikirie hivi vitu kiundani, viko napenda viseme nini haswa.
Viko wazi, vimeongea wazi.
Wewe unasema
Sitaongeza, sitapunguza kwa sababu Biblia inatukataza kuongeza na kupunguza.
no,
Utaongezewa mapigo na utazidishiwa mapigo.
kuongeza nini?
Si reflection yako ya kibinadamu.
Hiyo no sio mada. Aseme yeye anaongeza katika kitabu hichi. Katika kitabu walikwambia katika Biblia. Kwanza Ufunuo wakati ulipokuwa, kabla hujakuwa kwenye Biblia, si ilikuwa kitabu ambacho kilikuwa hapana.
Ukiongeza.
Hiyo neno ya kuongeza na kupunguza iko katika Ufunuo, sivyo?
Ndio.
Zile Biblia ambazo ziko na Ufunuo, ina maana unaweza ukaziongeza wala ukazipunguza.
Muulize Biblia, usiniulize mimi. Nafuata Biblia kinachosema.
Amuelewi.
Biblia ndio inasema. Wewe kama utaleta vya kwako kama jinsi unataka kuleta.
Yaani kuongeza na kupunguza, wewe kama unafikiria nini? Uko mbali. Ni hivi, tunaenda polepole.
Sawa, ndio maana mimi najua wewe ni mwalimu.
Mada yetu kubwa, Utatu Mtakatifu upo.
Mimi najua wewe ni mwalimu.
Mimi nimekwambia hivi, utatu upo.
Mimi nakwambia hakuna.
Tumesoma maandiko mbalimbali.
Tunaona hakuna Utatu Mtakatifu.
No. Wewe usiseme tunaona hakuna.
Ona, usilete tafsiri. Usitaki kuniwazisha iko saa, iko saa, iko saa.
No, hakuna iko saa.
Twende tu Utatu Mtakatifu ndo huu, Baba Mwana, Baba Mwana, hiyo basi itatosha.
Ne. Mbona ukurizika wakati nilipoleta andiko?
Basi leta lingine tena, ni riziki mara ya pili.
Urizike?
Leta tu tena, si lilitoka kwenye Biblia? Alijapotea, leta tena. Tuoneshe tu Baba Mwana, Baba Roho, Baba Mtakatifu. Nisome.
Nisomee Yohane wa kwanza. Hiyo hiyo hapo. Mimi siendi kwengine, siongezi maandiko wala nini.
Okay, taisoma hata bila kuangalia kwenye Biblia. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, nayo neno.
Hapana kufanya hivyo. Unasema vingine. Hiyo ni Yohane. Mimi nakwambia Yohane wa kwanza 5:7.
Nifungulie baba, nifungulie mwalimu. Nifungulie. Nikute kabisa kuna Trinite, Utatu Mtakatifu, Mungu Bwana, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ufunuo Yohane. Waraka wa Yohane wa kwanza. Soma kwanza hiyo 5:8 hapo.
5:8. 5:8 inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Wako wangapi?
Watatu.
Wangapi?
Watatu.
Watatu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba Neno na Roho Mtakatifu.
Na watatu hawa Ni umoja.
ni moja. Naanza na wewe polepole. Hawa watatu ni nini? Ni umoja. Ina maana kuna watatu, kisha watatu ni umoja. Baba, Neno na Roho. Huyu Neno alipovaa mwili tukamwita nani?
Neno akaitwa Mwana.
Akaitwa Mwana.
Ndiyo.
Jina lake ambalo sisi tulimuita Ina maana tafsiri yake ukitoa neno, ina maana ni kama vile unasema kuna watatu mbinguni, Baba, Yesu na Roho.
Yesu.
Na watatu hawa ni nini? Moja.
Moja.
Tafsiri yake umekubali kuwa Baba na Yesu na Roho wote ni moja.
Okay. Kama ni wamoja, kwa nini wanasujudia wawili? Roho mchinja kondoo, sijui aliyechinjwa kumnunulia Mungu wa wale ambao wanazunguka pale. Sawa? Na yeye ndo anastahili kwenda kuchukua kile kitabu, alienda kuchukua kile kitabu wakamsujudia, unastahili kwa kuwa ulichinjwa 1 2 3. Ukisema hivyo huko mbinguni maana inaonekana kuna watu watatu, Mungu, Mwana, Roho Mtakatifu, na ni vitu ambavyo havipo.
Tunaenda polepole.
Yesu hajatuambia hivi. Yesu hajasema hivyo mzee. Hii ni Yohana, mawazo yake na fikra zake ndio anatupa pale. Tena watu tu wengine wanatupa pale. Lakini hamna kitu kama hicho.
Unajua nini? Hapana kusema hii ni mawazo ya Yohana. Yaani ukishaanza kusema hivyo ni kama vile umebanwa, ndo unataka kusema sasa hii ni mawazo ya Yohana, kwa hiyo tuikatae.
No, no.
No. Vitu viko very clear. Kuna watatu, Baba, Neno, Roho Mtakatifu. Hawa watatu ni nini? Ni mmoja. Ina maana katika hii moja ndio hii ambayo nilikuwa nakuonesha hapa. Katika hii moja, Baba, Neno na Roho. Katika hii moja kuna watatu. Hawa watatu wanafanya nini? Moja. Sasa kwenye hawa watatu walio katika moja, Mungu akachukua moja yake katika hiyo tatu, akaivalisha mwili, ikaitwa nini? Yesu. Ina maana gani? Ina maana tunaweza tukasema kuna watatu mbinguni. Baba wa pili ambaye alifuatia si ndio Neno? Neno si ndio anakuwa Yesu? Yesu na Roho. Ina maana kuna Baba, Yesu na Roho. Tunaposema Mungu, unaposema tu Mungu si ni moja? Unaposema Mungu moja, tayari ujue huyo Mungu mmoja ambaye umesema hapo, tafsiri yake umesema Baba, Yesu na Roho. Ukimtenga Yesu ujue sio tena yule Mungu, sababu yule Mungu ye ni tatu, ana utatu ndani yake. Sasa wewe ukitaka umtoe Yesu ujue tayari unamvunja Mungu.
Samani hapo hapo.
Ukitaka umtoe Baba ujue tayari unamvunja Mungu. Na ukitaka umtoe Roho ujue tayari unamvunja Mungu.
Samani.
La tafsiri yake Unaposema tu mimi namwamini Mungu mmoja, tafsiri yake ni mimi naamini Baba, naamini Mwana aliyemtuma na naamini Roho.
Sawa.
Ndio maana wanakuambia na uzima wa milele ni kumwamini Baba na Mwana aliyefanya nini? Aliyetuma. Na Roho ambaye alikuja baadaye, sababu hapo walisema tu vitu viwili, lakini baadaye si Roho alikuja.
Wewe ulitoa wapi ile ya Roho kuja na yeye ingetakiwa?
Yesu aliahidia Roho, kila mtu anajua hiyo, hiyo sio hata hoja.
Uzima wa milele Yesu alifunga.
Na uzima wa milele ndio huu.
Wanakwambia Ukristo ni kufuata yale ambayo Yesu alikwambia.
Na uzima wa milele ndio huu, wamwamini Baba Mungu aliye mmoja wa kweli na Mwana.
Na Mwana. Na Mwana. Basi tunafungia hapo.
Ndio mimi nakwambia hivi, sababu gani iko hivyo eh? Sababu ukisema unamwamini Mungu na umwamini Yesu eh? Ni sawasawa na unasema namwamini Faustin, lakini sauti yake akisema si kwaki naamini bya anasemaka, lakini namwamini yaka nani? Faustin. Or sauti ni ya Faustin, hauwezi ukamwaminia Faustin ushinde kuaminia sauti yake. Ina maana hata mtu leo akisema siamini yake kama Roho Mtakatifu eko eh? Tafsiri yake itakuwa kusema siamini yake kama Mungu eko, sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Hivi wewe gisi uko unasema hapa auamini kama Yesu ni Mungu eh? Ina maana wewe katika ule Mungu eh? Unakataa sauti ya Mungu lakini unamuitika Mungu. Ni sawasawa na wewe mtu akukubali wewe lakini aseme kyote kile unasemaka haamini yake. Mtu mwenye amini bio unasemaka, ina maana hakuamini. Na mtu asiyemwamini Yesu Kristo ina maana hamwamini Mungu, sababu amekataa sauti ya Mungu.
Okay. Kumwamini Yesu, hatujaambiwa tuamini Yesu kama Mungu, kama jinsi unavyotufundisha hapa. Sawa. Yesu hajaambiwa tumwamini yeye kuwa Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Samani, Yesu umeongea, nimekaa kimya.
Ninakufuata.
Yesu hatujaambiwa tumwamini kama Mungu. Yesu tumeambiwa tukubali kuwa yeye ni mwana Mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sawa?
Mtoto wa simba.
Simba wa nini tena?
Mtoto wa simba ni nani? Nani kiongozi? Mtoto wa simba ni simba bro.
Okay, mtoto wa simba ni simba.
Tulia.
Anasema nenda kwa baba yetu ambaye ni baba yenu. Maana na sisi pia ni wa Mungu kwa sababu baba yake ni baba yetu.
Nakwambia hiyo, kama unataka sasa uamini kama sisi ni wa Mungu eh?
Mtoto wa simba ni simba.
Kwa mada itakayofuata eh?
Okay.
Leo nimekuonesha jinsi utatu upo. Kwenye huu utatu Yesu amesema ameenda kwa nani? Kwa baba yake na baba yetu. Unasema kwa kuwa sisi tunasema Yesu ni Mungu, ina maana na sisi ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Mimi nakwambia ndio, mbele ya media ndio, na sisi ni wa Mungu. Na kama unataka hiyo ndio ikuwe mada ya kufuatia, mnikaribishe tena niwaoneshe gisi sisi ni wa Mungu.
Kweli. Na Mungu anakuambia usiabudu Mungu mwingine bali mimi peke yake.
Sasa wewe ukikuwa Mungu ndo lazima uabudiwe, si uko tu Mungu.
Sasa Mungu kiasi gani? Ule uungu ambao Yesu yuko nao, uungu ambao Yesu yuko nao, ndio wewe uko nao. Kwa sababu yeye ni kaka yetu, baba yenu na baba yetu.
Ndo ambao
Sawa, baba yangu na baba yenu.
Yesu sio kaka yetu, ni rafiki yetu.
Sasa amesema naenda kwa baba yetu na baba yenu.
Ni rafiki.
Yesu anasema ni rafiki.
No, nitakuonesha theory ambayo
Haina shida, mimi nafuata maneno ya Yesu.
sisi tulikuwa
Naenda kwa baba, baba yenu, baba yangu. Acha nipate basi nafasi mwalimu. Wewe unataka kusema sana, unataka kusikiliza?
wewe no. Twende pole pole.
Au unasema sana unataka kusikiliza mwalimu? Sisi tunaongea hapa ni kuhusiana na Mungu mzima. Sawa? Kama unasema mtoto wa simba ni nani? Ni simba.
Ni simba
Basi anasema hivi, nenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu.
na baba yenu
Basi kama Yesu ni anaenda kwa baba yetu kule, maana yake ni kaka yetu, na sisi pia ni wa Mungu kama yeye.
ni Mungu. Ndio sasa mimi nakupashia ufafanuzi vizuri.
Hii andiko mtazamaji, ukitaka kuisoma hiyo andiko ambayo Yesu anasema naenda ninapanda kwa baba yangu na baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu.
Yesu ni rafiki yetu.
Soma Yohana 20:17 utapata hiyo andiko.
Sawa. Ndio mimi nakwambia hivi,
Hapa nani mwalimu wetu mkuu anatuambia kwamba mtoto wa simba ni simba.
ni simba.
Kwa hiyo Yesu anasema naenda kwa baba yangu na baba yenu, maana yake na sisi pia ni masimba. Ehe. Maana yake sisi wote ni wa Mungu, kitu ambacho ni uongo, na Mungu anatuambia usiabudu miungu mingine tofauti na mimi.
Kitu ambacho sisi tunakuja kuelezea ulimwengu ni hiki. Ukielewa mambo ya Mungu, Bila kuongozwa na Roho Mtakatifu hutokamuelewa.
Roho Mtakatifu naye hawezi kuambia kwamba we ni Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kukuambia kwamba mimi ni Mungu.
Ulisema niache na mimi niseme.
Roho Mtakatifu hajatufungulia kusema kwamba mwanadamu ni Mungu. Mwanadamu ni mwanadamu, ataishi kuwa mwanadamu.
Uache.
Yesu alitumwa kama mwana na kumwamini sio tumwamini kwamba Mungu. Hatujaambiwa hivyo. Anasema uzima wa kweli ni huu, wa kujua wewe Mungu tu ndio uzima wa milele.
Mbona unaongea maneno mengi sana?
Ndio natakiwa niseme.
Mtangazaji, kwa mara ingine inabidi ukuwe na discipline kwenye mambo ambayo watu wanafanya. Haiwezekani mtu unaongea,
Shida unataka usikilizwe. Wewe unataka usikilizwe. Unaona wewe uko na maitile.
nimekuachia tena useme.
Okay. Wewe unaona uko na mambo ambayo ni msingi zaidi.
No.
Unaona, sikia nikwambie.
Mimi nakuacha useme.
Okay.
Sema, maliza, ukimaliza uniachie na mimi. Mara tatu yote unanikatiriza.
Okay. Ukisema discipline hata wewe hauna discipline.
Okay.
Huko unanikata. Discipline ni kuachia mtu aongee, ndio nani?
Ina maana sasa hii part yenye tunaanza kuongea hivi ina maana itakatwa.
Maana wewe hauna discipline na mimi sina discipline. Atakata, atakata, haya atakata. Maana
Juu sababu bi unakuwa unaongea biko tres inutile.
wewe na wewe ongea mainitile, wao usikii. Wao usikii, wewe kuna watu ndio na akili.
Ulipatishia basikilizaji andiko yenye inaonesha bila vile ulisema. Mimi naye nataka kupatishia basikilizaji andiko inaonesha vile mimi nasema, unanikatiriza.
Sungeniambia subiri basi na mimi niongezee. Basi wewe ulisema hivyo.
Sawa sawa na gisi Bwana Faustin anasema ni kitu ambacho hakiwezekani.
Rauli.
Ila mimi ningeongezea kusema kwamba swala la mtu kuitwa Mungu watu wanakuwa wanalielewa vibaya sana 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 sana, na dunia haijawahi kuongelea hii pointi. Mimi nitaonesha maandiko mbalimbali. Tukipewa kipindi na mada, taonesha maandiko mbalimbali ambayo itashuhudia kuwa watu Mungu mwenyewe amekubali kuwa watu ni wa Mungu. Na Mungu mwenyewe anapokuambia usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi, ina maana alijua kuwa kuna Mungu mwingine. Na nitakuonesha fasi ambayo Mungu alikuwa akiongea na sisi wa Mungu wengine, na yapo katika Biblia. Sasa tusiache kusoma mambo ambayo iko katika Biblia tukakuwa tunafikiria no, kitu hiki hakiwezekani. Hapa Mungu alisema Waisraeli wa nini hivi. Nakumbuka kuna mtu hata ambaye nilikuwa nikiongea naye nikamwambia Mungu ameandika katika Biblia usiue, lakini anawaambia Waisraeli huko Kanaani ambako mnakoenda, hiyo miji ambayo mtakuwa nakutana nao njiani, mwende mkaipige vita mkawafae nini, mkawaue. Unakuta Mungu hapa alisema usiue, lakini hapa ameambia Waisraeli kwenye vita Waisraeli wanamuomba Mungu waue manini, maadui zao, na ni kweli wanawaua. Mungu aliyesema usiue tena anakwambia nenda ukaue watu ambao utawakuta wapi? Kanaani. Anajipinga, na Mungu hawezi akajipinga. Sema sisi ndo hatuelewi lugha ya Mungu. Mungu anaposema Mungu, wewe uelewi anamaanisha nini. Na ndo hivyo kwa wasikilizaji, nitataka wasikilize vizuri, wafate vizuri mambo niliyoonesha na mateori mbalimbali. Mtu ajiulize kuwa kama yeye anawezaje kukuwa na sehemu tatu afu awe mtu mmoja, Mungu awe Mungu moja akose kuwa na sehemu tatu. Ina maana ni kama vile unajibinafsisha tu. Okay, mimi mwanadamu ndo natakiwa niwe na sehemu tatu, Mungu akiwa na sehemu tatu haiwezekani. Na conclude kusema kwamba kwa upande wangu Mungu ni Mungu mmoja ambaye umbile lake limegawanyika mara tatu, ama naweza nikasema aliligawanya mara tatu, na alipoligawanya mara tatu halilitawanya. Ina maana kuna muda ambao alituletea neno lake ambayo ni parti yake yeye Mungu, pafu yake kabisa, na kuna wakati ambaye alituletea Roho wake Mtakatifu ambaye ni pati yake tena, lakini yeye Mungu mwenyewe anabakia kukua mmoja. Ila Utatu Mtakatifu unapoongelewa, msiufikirie kama vile unaongelea miungu mbalimbali. Hapana, inaongelea Mungu mmoja ambaye ana sifa tatu. Ndo ambayo naweza nikasema mengine na mwachia msikilizaji, mtangazaji.
Ya, na mimi ningependa nimalizie hapo hapo. Mimi naendelea kusema tu kwamba napinga wazo la mwalimu, sababu mwalimu anasema kwamba kuna utatu mtakatifu. Sababu ya mimi kupinga ni kwamba Mungu ni umoja. Mungu ana mwana na ana wana. Yesu anatuambia naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, naenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Ukisema Yesu ni Mungu, ndugu yangu, maana yake unasema ni Mungu aliye na Mungu wake.
Na kama unamuita Yesu ni Mungu kwa sababu baba yake ni Mungu, maana yake na sisi ni wa Mungu kwa sababu baba yetu ni Mungu. Ni kitu ambacho hakipo. Sisi ni wanadamu, tutaendelea kuwa wanadamu. Yesu ni mwana na ataendelea kuwa mwana, na ana heshima kubwa na takatifu, heshima ambayo haina kipimo kwa sababu ya yule Mungu ambaye anamuita yeye baba yake. Basi hivyo endelea kujua tu kwamba mwisho wa dunia hii Yesu atapewa miaka ya kuwa mfalme miaka 1000, na baada ya miaka 1000 kuisha atarudisha mamlaka yote kwa baba yake, na baba yake atakuwa juu ya vyote na atakuwa mmoja tu. Kisha baada ya hapo mengine nafikiri tutakuja kuyajua hapo mbeleni. Na ukitaka upate nguvu zaidi ya Yesu sio Mungu na sio yeye anakaa kwenye kiti cha enzi, soma tu Ufunuo 5 kushuka, utaona hapo na utanishukuru sana. Na usome Methali 8:22 kushuka mpaka mwishowe, utaelewa nachokumaanishia. Asante.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, nafikiri umeelewa kwa kina sana hii mada ambayo tulikuwa tumekuletea ya kuwa Utatu Utakatifu, lakini pia je, Mungu au Yesu ndo Mungu? Na usikose kutoa comment yako kwa mengi zaidi, utakuwa umeelewa kwa madai ambayo tulikuwa nayo kwamba ni kweli Yesu ni Mungu au la. Je, Utatu Utakatifu upo au namna gani? Andaa comment yako hapo kwamba umeridhishwa au bado, na vipindi vingine bado tunaendelea, tutakuletea walimu ambao wanaendelea kukufundisha mengi kwa ajili ya maandiko matakatifu, yani Biblia. Uwe pamoja nasi Abedi TV, jicho la nyumbani. Ni Sad Maisha, hosti wako. Usikose kushare kwa watu wengine ili waendelee kunufaika maandiko matakatifu haya. Alamsik. Abedi TV, jicho la nyumbani.